Kuna raha, sema
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Sema sasa.
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Sema
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Sema sasa.
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Na pombe nilikunywa,
Kunywa sana lakini sikutosheka.
Na sherehe nilipiga,
Piga sana lakini sikutosheka.
Ila sasa
Sasa
baada ya raha za dunia, ndiyo raha. Sema sasa.
Nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Ati nini? Na Kristo nilikuwa
Lakini sikutosheka.
Ati nasema vilabu nilicheza
Cheza sana lakini sikutosheka.
Ila sasa
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Chezea Yesu. Furahia katika Yesu. Yaani ndani ya Yesu ndio raha ya pekee, raha ya milele. Wewe, oh, sema sasa.
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Sema sasa.
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha.
Celebrate Jesus. Hallelujah.
Amen.
We want to raise our worship to the King of Kings and our Father. So come on, just raise up your voice and worship Him and just adore His name. Mwabudu, mwambie asante kwa umbali ambao ametupeleka. Tunakupenda Yesu.
We love you, Lord. Thank you, Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote,
Wakati kuko kungumu, Bwana unatunyunyizia maji. Wakati wa mapito unatunyunyizia maji, Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa kila nyakati na wakati. Kama vile mti uliopandwa kando ya mto, hivyo ndivyo tulivyo, Mungu wetu. Kila wakati tunanawiri kwa sababu unatunyunyizia maji. Kila wakati tunapata nguvu mpya kwa sababu ya maji unaotunyunyizia, Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu wote ni wako. Asante Mungu wetu, mchana wa leo wewe unabaki kuitwa Mungu, unabaki Mungu wetu, hatuna mwingine ila ni wewe Bwana. Utukuzwe Yesu na uinuliwe. Thank you Jesus, we love you and we honor you. We glorify your name, for there is none like you, Jesus. Receive every praise and every honor. Receive our worship, Almighty God. Thank you, Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and worship. Amen. Semeni amen iliyo na nguvu. Amen. Amen and amen. Amen. We thank God for this far. We are going to give the sons of David a chance to minister. And I want, tunaweza kaa chini tafadhali, samahani. Have our seats as they change and prepare to come and minister. I want to welcome our visitors or our guests who are in the house. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa, nataka nikakupatie fursa hii ukaweze kutusalimia na tutaenda kubarikiwa kwa pamoja. Do you have any visitors? Unaona mgeni kando yako? Wewe ni mwenyeji, unaona mgeni kando yako? Amen. Tuna wageni. Amen. Hebu tuwapigie makofi kama kuna mgeni yoyote akaweze kusimama, akaweze kutuambia majina yake na tutaenda kubarikiwa kwa pamoja. Amen. Amen. Am I the one who is new in the house or do I see visitors? Praise the name of the Lord. I see our brother there. Amen. Karibu ndugu yangu. Yes, I recognize you as our guest. Please just say hi. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
My name is Brian. I'm born again, and I came to visit you.
Amen. Amen.
I was here on 1st January, and I for the last two Sundays together.
Wow. Amen. Karibu sana. Thank you so much, Brian. God bless you for being in the house today. Amen and amen. Amen. We want to bring the sons of David. If you are in the house, you can start coming in front as the teachers prepare to come because they were still in the choir, and we thank God. Tuwashangilie tu watoto wetu wanapokuja hapa mbele. Amen, amen. I always say they do a great job. Mimi mkiniambia ni dance kama hao sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hii miaka yangu hainiruhusu kudance kama hao watoto, but they dance it for the Lord. Hallelujah. And we are blessed. Ukiwaona wakidance unabarikiwa sana.
Yeah.
Amen. Yes, we are blessed to see them and they are our children. We need to encourage them. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Tujipange tu vizuri hapa mbele as we wait for the teachers as they prepare to come. Karibuni sana, oh, our teachers. Thank you. Thank you. Yes. Aha. Tujipange mbele vizuri hapa mbele, walio wadogo mbele, wakubwa nyuma. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni mfupi, njoo tu hapa mbele na taenda kubarikiwa kwa pamoja. Amen. We are waiting for the sons of David. Daisy na kuona pale, karibuni. Betty. Amen. Amen. Amen.
Let them prepare to come. Amen. Amen, amen. Amen. They are here. Karibuni sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hebu tuwapigie makofi. Mpaka nilikuwa nauliza wameenda. Praise Jesus. Nimeuliza Pastor Tipi, wameenda.
I didn't believe they had already finished. Hallelujah. We were enjoying everything they were doing. God bless you so much. You are a great team. Hallelujah. Ni wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu. Hallelujah. Are you ready to hear the word of God? Amen. Amen. It's a great time. We are going to hear the word of God this morning. It's still morning or in the afternoon? Hallelujah.
PM.
Yes?
PM.
It's already after. Amen. Thank you so much. We thank God. We are going to hear the word of God. I want you to help me to bring the servant of God who is ministering this day, and we are going to be blessed. Please help me to bring my brother, servant of God, Pastor Lukas Nyagah, as he ministers in our second service. Karibu sana mchungaji. Welcome.
Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Salimia neighbor yako, mwambie you are in the right place today. Ndio mwambie ako smart. Amesmile kidogo. I can see some people are not greeting each other. Okay, let's do this step. Amen. Sasa juu mmekataa kusalimiana, simama usalimie watu watatu wanne. Simama, tembea, salimia watu kadhaa. I see some people are comfortably seated. Just say hi to several people. Tell them that God loves you. Smile at them. Na umwambie ako smart. Are they smiling back? I need an interpreter, please. Hello. Wamesalimika wote? Hello. The Lord is good. And all the time.
And let his name shall
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
So my name is Pastor Lucas.
Jina yangu ni Jacob.
I'm honored to be here today.
Nimeheshimika kuwa mahali hapa leo.
I thank the Lord, is my Lord and is my Savior.
Nashukuru Mungu, yeye ni Mwokozi wa maisha yangu.
And I am humbled to serve under the grace of our Papa, Pastor George.
Na nimenyenyekea sana kutumika chini ya upako wa papa wetu George.
He is a great man of God from whom I have learned a lot.
Yeye ni mtumishi mkuu wa Mungu ambaye nimesoma kwake mengi.
Allow me to say hello to our mom, Pastor Zipporah, we honor you.
Acha pia niseme salamu zangu kwa mama yetu Zipporah.
Pigie makofi mazuri. Do you know what it means to have a mom and you're not clapping?
Wewe unajua vile ni vyema kuwa na mama.
Do you know? Do you know? Pigie makofi mazuri.
Piga makofi mazuri. Haleluya.
If you know, you know.
Kama unajua, unajua.
Kama mimi ninajua, wewe haujui namna gani. Hey. Hello.
Halo.
So, right along, I want to introduce the servants of God, Pastor Rebecca, or we call her Pastor Becky all the time.
Kwa hivyo
Pastor Becky, we honor you.
tena watambulisha watumishi wa Mungu, Mchungaji Rebecca, tunakutambua.
Hello.
Halo.
Pastor Sam, thank you so much for being in the house of the Lord today.
Mchungaji Sam, asante kwa kuwa katika nyumba hii.
Thank you for that word that you shared.
Asante kwa ile neno ulishiriki.
I love the depth to your teachings.
Ninapenda vile ile kina cha neno lako.
I always learn a lot when I listen to you.
Ninasoma sana mengi ninapokusikiza.
Hello.
Hello.
I honor each and every one of you who has come today.
Ninaheshimu kila mmoja wenu ambaye alikuja leo.
Clap for yourself for being in the right place at the right time.
Jipigie makofi kwa kukua mahali hapo wakati unaofaa.
I want to salute my family because they are all here today.
Ninataka pia nikawapigie saluti familia yangu, maana wako hapa leo. Hallelujah.
There is someone very special who has held my hand for 2 decades plus.
Kunaye ambaye ni wa maana sana, amenishikilia mkono kwa miaka kama 20 iliyopita.
She's a gift that God has given me.
Yeye ni zawadi ambaye Mungu amenipa.
And she's a mother of my 2 wonderful children.
Na yeye ni mama ya watoto wangu wawili.
I salute you, Mary.
Ninakupigia saluti Mary.
Hello. At least I made you smile, my day is made.
Ninaona nimekuweza kufanya ukatabasamu.
Where is Betty? I was saying Betty is finishing school, she's doing her form fours. I was always broadcasting you here.
Ninataka kusema ya kwamba Betty wakati alikuwa anamalizia shule yake pale kidato cha 4, nilikuwa na shida nikimtangaza hapa.
And she passed well in her exams. I'm happy, I thank the Lord.
Na aliweza kupita vyema katika mitihani yake, nashukuru Mungu.
I want to appreciate the strength of my manhood.
Ninataka
This is the way Reuben was introduced by Jacob, that you are the strength of my, yeah, he's the strength of my manhood.
ninataka nguvu zangu za kiume, kushukuru nguvu zangu za kiume.
So I'm honored to have my son here.
Mimi ninafurahia sana kuwa na kijana wangu hapa,
And I believe that when we are no longer holding the microphone,
na ninajua ya kwamba wakati hatujashika mikrofoni
I shall pass my mic personally to him.
nitaweza kupeana hiyo mikrofoni kwake.
Upige makofi tukiprofesai.
Pigeni makofi ninapotoa unabii.
Hallelujah. All protocols observed.
Kila mipangilio ikiwa imeangaliwa.
I give glory to God for this chance.
Natoa utukufu kwa Mungu kwa wakati huu.
So we have been praying and we have been fasting for how long now? 2 weeks.
Tumekuwa tukiomba sasa kwa wiki kama mbili, maana tulianza tarehe 11.
And I was having other teachings, but the Lord is telling me to teach again about fasting.
Na nilikuwa ninataka kuanza kufundisha kitu kingine, lakini Mungu ananiambia, anasisitiza kufundisha kuhusu kufunga.
I'm happy that Pastor Zipporah mentioned it in the workers' service.
Niko na furaha maana mchungaji Zipora aliweza kusema pale katika ibada ya wafanyikazi.
Pastor, thank you for telling us that we need discipline so that we can fast.
Asante mchungaji kwa kutuambia tunahitaji kuwa na nidhamu ndiposa tuweze kufunga.
Again, it was mentioned a bit in passing by Pastor Sam
Na pia iliweza pia kupunguziwa kidogo na mchungaji Sam
when he was talking about prayer.
wakati alipokuwa anaongea kuhusu maombi.
And just in that book where he has read about prayer is where we are going to start.
Na pale katika kile kitabu cha Mathayo ambapo amefundisha kuhusu maombi, hapo ndio tunaenda kuanza.
How many people remember which book we were in?
Ni wangapi wanaweza kumbuka kile kitabu ambacho tulisoma,
Where Pastor was teaching us about the Lord's Prayer.
ambapo mchungaji alitufundisha kuhusu maombi?
We were in Habakkuk chapter. Hallelujah. Jipigieni makofi wenye.
Mnandoa mjipigie makofi.
Matthew chapter number 6. Betty, thank you for
Mathayo kifungu kile cha 6.
Evangelist Betty is very sharp. And this is because she always takes notes. So where is your notebook?
Kiko wapi kitabu chako cha kunukuu?
Because today we are going to learn a lot and we are going to be writing some things.
Maana leo tutaenda kusoma sana,
And it will be so bad if you miss some of them because you never noted anything down.
na itakuwa vibaya sana kama utakosa mengine.
So, hello.
Hello.
Tell your neighbor, are you ready for the lesson?
Uliza jirani yako kama ako tayari kwa kusoma.
In the second service, we normally preach, but I've been told to teach.
Katika ibada ya pili tulikuwa tunafundisha, lakini tuwa tunahubiri, lakini nimeambiwa nifundishe.
So what is fasting?
Kwa hivyo ni nini maana ya kufunga?
What have you been doing for the last 2 weeks?
Wewe umekuwa ukifanya nini kwa wiki mbili ambazo zimepita?
How can you define it without going to theology and all this?
Wewe unaweza ielezea aje bila kuingia kwa haya na yale?
You have not been eating, isn't it?
Haujakuwa ukila
Or you have been fasting and eating.
ama umekuwa ukifunga na kula pia?
Hello? We have not been eating.
Tujakuwa tukila.
Yes? Hello?
Yes.
We are trying to look at what is fasting. What have we been doing?
Tumekuwa tukiangalia kufunga ni nini? Ni nini tumekuwa tukifanya?
Were we on a hunger strike or were we fasting?
Tumekuwa tukifunga ama tulikuwa tunasikia tu njaa? Tumefunga ni kwa ajili ya kusikia njaa.
So fasting is denying our bodies food for a certain duration of time for spiritual purposes.
Kwa hivyo kufunga ni kukosesha miili yetu chakula kwa sababu ya kiroho.
There are so many other reasons why people fast.
Kuna maana zingine nyingi kwa sababu watu kufunga.
For your information, even witch doctors fast, if you never knew.
Hata wale wachawi ama waganga hufunga pia.
When they are making those medicine and they want them to be very powerful,
Wakati wanatengeneza zile dawa zao na wanataka zikuwe na nguvu,
they normally go for a long fast,
wanaenda wanakuwa na kufunga kwingi,
so that when they give that medicine, it works.
ndiposa wanapotoa ile dawa iweze kufanya kazi.
So you have to know why you are denying yourself food, because even the witch doctors are not taking food.
Unafaa kujua ni kwa nini wewe unajinyima chakula, maana hata waganga wanajinyima chakula.
Hello?
Hello.
Also, fasting nowadays has also become a kind of a fashion.
Na pia kufunga imekuwa ni kama ni hali ya mtindo.
Because the devil is very clever. He likes to mimic the things of God.
Maana shetani ni mwerevu sana, anapenda kufuata mambo ya Mungu.
He has put it into the Western world's consciousness that when you fast, you lose weight.
Ameshaweka kwa watu wa kule wazungu ya kwamba ukifunga unakosa kuwa na kilo mingi.
And if you look at their culture now, they are fasting and they are talking of intermittent fasting.
Ukienda pale katika utamaduni wao wanasema kuna kufunga,
But their aim is to lose weight.
lakini ni lengo lao ni kukosa kukuwa na kilo mingi, kukosa kilo.
Because in their societies, there's a lot of food, so there's a lot of obesity, there's too much sugar, so they have become very fat.
Maana kule kwao kuna chakula mingi, kumekuwa na sukari nyingi, wamekuwa na miili mikubwa.
So the devil now came in with a strategy to destroy the power of fasting by saying, let us fast so that we lose weight.
Kwa hivyo shetani akakuja na hiyo mpangilio ya kwamba watu waweze kufunga ndiposa waweze kupoteza kilo.
So it is very important to note that we in the kingdom, we are fasting for spiritual reasons.
Kwa hivyo ni ya maana sana kujua kwamba sisi tunafunga ni kwa ajili ya kiroho.
Fasting is one of the Christian disciplines.
Kwa hivyo kufunga ni aina moja ya kukuwa na nidhamu kwa Kristo.
It is alongside prayer.
Iko pamoja na maombi.
We normally talk of prayer and fasting because they are twins, they go together.
Tunaongea kuhusu maombi na kufunga, maana zinaenda pamoja.
And it makes your prayers more effective when you fast.
Na inamaanisha ya kwamba maombi yako yako na nguvu sana unapofunga.
So currently we are on a 21-day fast. Today we are on day number.
Kwa hivyo tuko katika mfungo wa siku 21.
Who knows which day?
Na sasa tumefika wapi sasa?
We are on day number 3.
Tuko siku ya 14.
So where we are remaining, how many days to open the fast, to break the fast?
Kisha kama
Just 7 days.
tuko na siku 7 tu.
So tell your neighbor, jikaze kidogo tu.
Ambia jirani yako ajikaze.
Kidogo. Kidogo. It's just 7 days, just one week. Hallelujah.
Haleluya.
So fasting is one of the most, if not the most powerful disciplines in Christianity, but the least practiced.
Haya, kufunga ndiyo inakuwa na nguvu nyingi katika Wakristo. Lakini sio ya mwisho
Ndio haifanyiki sana.
ndio ifanyiki sana.
It is the most powerful and not, it is the least practiced.
Ndio iko na nguvu sana, lakini haifanyiwi kazi sana.
Hello?
Halo.
Among the fruits of the Holy Spirit,
Kutokana na matunda ya Roho Mtakatifu.
One of the fruits of the Holy Spirit
Tunda moja ya Roho Mtakatifu
is the last one in Galatians 25, 21, 22. The last one is self-control.
ya mwisho pale ni kukuwa na kiasi.
So self-control is the fruit that you need when you're fasting.
Kwa hivyo kukuwa na kiasi ni ile tunda ambalo unahitaji unapofunga.
And if you can control your body, the Bible tells us that you are able to prevail over anything. In fact, it talks about that a man who has no self-control is like a city which walls are broken down.
Kukuwa na kiasi ni nzuri sana katika mwili yenu, maana Biblia inasema hivyo.
If you cannot control yourself, you are like a city with walls which are broken down.
Kama wewe huwezi jiwekea kiasi, wewe ni kama mji ambao hauna kuta za kuizuia.
And that is why when you are fasting, when we announce that it is 21 days,
Na kwa hivyo ndio maana tunaposema kuna kufunga na siku 21,
nobody is there to police you.
hakuna mtu yuko pale kukuangalia.
We are not going to check, did you really fast?
Hatutakuwa tukikufuata tujue kama umefunga.
Or are you eating as you are fasting?
Wewe umekula ukiendelea kufunga.
I hear that even in Katoloni, where people go for prayer,
Ninasikia hata kule Katoloni watu mahali watu wanaenda kwa maombi,
you'll be surprised at night you can hear somebody making some small sounds as if they are opening biscuits and eating biscuits and you are fasting.
utaweza kusikia watu pale wanatoa sauti fulani za kuguza makaratasi ya kwamba ni kama wanatoa biskuti wa kule.
So you have gone to the prayer center to pray and fast,
Tumeenda pale mahali pa maombi, tuende tukaombe na kufunga,
and you have smuggled biscuits to go and eat there.
lakini wewe umeweza kuingiza zile biskuti ukakule pale ndani.
Hello. Tell your neighbor, may the Holy Spirit give you more and more self-control.
Ambia jirani yako Roho Mtakatifu akupe kiasi na kiasi zaidi,
Because nobody is going to police you.
maana hakuna mtu atakuwa polisi kwako.
Ni wewe na Mungu wako.
Amen.
So before we even go any further,
Kabla tujaenda tutazama zaidi,
me, I don't know whether you are like me.
mimi sijui kama wewe uko kama mimi.
I don't like to do things which don't work.
Mimi sipendi kufanya mambo ambayo hayafanyi kazi.
And I don't like to make myself tired for nothing.
Mimi sipendi kujichokesha bure.
So does fasting work?
Nauliza swali, kufunga inafanya kazi?
So, you know, there are so many things of tradition which we have picked and they don't work, some of them.
Unajua kuna mambo ya utamaduni mingi ambayo tunafanya lakini hayafanyi kazi.
Pastor was telling us about Sabbath.
Mchungaji alikuwa anatuelezea kuhusu Jumapili.
Even those people who go to Sabbath, they think we are not saved because we don't go to Sabbath, we don't go to worship on Saturday.
Kuna watu ambao wanaona vibaya maana si tuende kuabudu wakati wa Sabato.
Hello. Hello. So is fasting like Sabbath? Is it like other things?
Kufunga ni kama Sabato ama ni kama vitu zingine?
Is it that we are on hunger strike? Are we not eating and we are not going to gain?
Ni kana kwamba sisi tuko mfungo ambao ni wa kukosa tu chakula.
So before even we go to scripture,
Kabla hatujaenda katika neno,
fasting works.
Kufunga inafanya kazi.
Fasting works.
Kufunga inafanya kazi.
Fasting works.
Kufunga inafanya kazi.
Hello?
Hello.
January, like this, 2022.
Mwanzo wa mwaka kama sasa, mwaka wa 2022.
2022. I was here in the church and Pastor George announced, I think, 14 days fast, something like that.
Nilikuwa hapa kanisani na mchungaji wetu George akatangaza ya kwamba kutakuwa na mfungo wa siku 11, 14.
And I decided personally,
Na mimi nikaamua mwenyewe,
we have not even gone to scripture. I'm now just telling you a bit of my testimony.
ninataka nikuambie kutokana na vile mimi najipanga.
So we came, we fasted 14 days.
Tukakuja tukafunga kwa siku 14.
I was not satisfied with those 14 days
Mimi sikuwa nimeridhika kwa hizo siku 14.
because there's something in me that was feeling I need to pray more and more.
Maana kuna kitu ndani yangu ilikuwa inanifanya nisikie ni kama nataka kuomba zaidi.
Do you know in Kikuyu we say, Mathĩna maku nĩmo magũkĩragia. Hello?
Kwa Wakikuyu wanasema ya kwamba mashida zako ndizo zinakuinua.
Your problems are the ones that wake you up.
Hizo ndio zinakufanya uamke.
Hello?
Hello.
Even fasting. Even in fasting. Same way.
Katika kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in fasting, it is your mathena which will wake you up,
Hata katika kufunga ni mashida zako ambazo zitakuamsha, ambazo zitakufanya ufunge.
which will make you to fast. So I was feeling I have a lot of this mathena. Mathena in Greek is problems and all these things.
Nilikuwa najua kwamba nilikuwa na hizi mashida,
I was having some issues.
nilikuwa na mashida tu.
If you are a good Kikuyu, you say I was having some issues.
Ukiwa kama tu unasema hivyo venye amesema,
Some issues were disturbing me.
kuna mashida ambayo yalikuwa nakusumbua.
So I decided I have to add 26 to 14. They became how many?
Kwa hivyo nikaamua nafaa kuongeza 26 kwa 14.
Hello, how many? 26 plus 14, how many mathematicians?
40. Hiyo ni 40.
40 days. 40 days.
Siku 40.
If it were not that the fasting of Jesus, Moses and Elijah were supernatural,
Isipokuwa ya kwamba kufunga kwa Yesu na Musa ilikuwa si ya kawaida, ilikuwa ya juu sana ya kiroho.
it was supernatural. It was by the ability of God.
Ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu.
I could even have attempted 40 days and 40 nights.
Ningekuwa nimeenda siku 40 mchana na usiku
Because of the Madena, I'm telling you the problems that were there.
kwa sababu ya dhina.
Now, tell your neighbor I understand.
Ambia jirani yako naelewa.
Tell you I understand the pastor. He was having some things.
Pia jirani yako naelewa.
The 14 days are not enough. He's only 26.
Na
Hello.
Zangi 26.
Fasting works.
Kufunga inafanya kazi.
All the issues, all the things that I wrote down
Yale mambo ambayo niliandika chini mwaka 2022 ya kwamba nafaa nifikie haya, Mungu nifanyie haya,
in 2022, that I want to achieve this. Lord, do for me this. Every one of them has come true.
kila mmoja yake imekuja kupita.
Hallelujah.
Haleluya.
Fasting works. Fasting works.
Kwa kufunga inafanya kazi.
That time I was not sure where the school fees of my children to complete secondary school was going to come from.
Mimi hata sikuwa najua pale karo ya shule ya watoto wangu itaenda kutoka.
I was jobless when I was writing that I need my children to finish school.
Nilikuwa sina kazi na nilikuwa naandika ya kwamba nataka watoto wangu wamalize shule.
Betty completed last year and she passed.
Mtoto wangu Betty alimaliza mwaka uliopita na alipita.
Dennis, 2 years before that. Fasting works.
Na Dennis pia aliweza kumaliza miaka 2 iliyopita na alipita.
This was a prayer item in 2022 January, when we were fasting like the way we are fasting.
Na haya yalikuwa ni maombi yangu mwaka 2022 tulipokuwa tunafunga kama vile tunavyofunga sasa.
Have you written yours down?
Wewe umeandika chini.
Have you written?
Wewe umeandika.
There is a question. Hello. Now I'm asking, have you written? And you're looking at me.
Wewe umeandika.
Have you written? Have you written?
Wewe umeandika.
Habakkuk chapter 2 verse 2 says, write down the vision, make it plain.
Katika kitabu cha Habakuki kifungu ni kile cha pili mstari wa pili.
Write down the vision, make it plain.
Andika ndoto zako chini, maono yako chini.
So I want to decree and to declare something here today.
Nataka kuamurisha hapa leo
In the power of the Holy Spirit,
katika nguvu za Roho Mtakatifu, kile ulichoandika chini
what you have written down as a prayer item for 2026,
kama ombi yako ya mwaka wa 2026,
if mine came true in 2022,
kama yangu ilifanya kazi mwaka wa 2022,
yours are going to come through this year in Jesus' mighty name.
yako itaenda kufanya kazi katika mwaka huu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi ukisikia kitu.
Pigia Yesu makofi.
Keke, keke, keke.
Haleluya.
Yaani you will be told something good and you are just pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Unaambiwa kitu mzuri na pigia Yesu makofi mazuri.
What you have written down is coming true.
Itaenda kufanya, itaenda kuonekana.
Maybe you are not clapping because you have not written down. Maybe you are not clapping hard because you have not written down.
Kwa sababu upigi makofi ni kwa sababu haujaandika chini.
One of the prayer items that I have written down, which I believe is going to come true,
Yale maombi ambayo nimeandika chini najua kwamba itaenda kupita.
I can even see it in my mind's eye,
Ninaweza kuona hata ikifanyika.
is the completion of this church.
Ni kumalizika kwa kanisa hili.
Up here we are making that slab and we are building this church. It's going to be complete this year.
Tunaenda kuweka slab na hapa juu na itaenda kuisha mwaka huu.
Si upigie Bwana Yesu makofi. Hi, hello. Our Lord is looking for faith as small as a mustard seed.
Mungu wetu anaangalia imani ambayo ni ndogo kama ile mbegu ya Daladala.
So when we say that we are constructing this by faith,
Kama tunapoamini ya kwamba tutaenda kujenga nyumba hii kwa imani,
enlarge your faith muscles and say, amen, we are going to do it.
unafaa useme amen, tutaenda kufanya.
That's why we are praying and that's why we are fasting.
Hiyo ndio maana tunaomba na kufunga.
Hello.
Halo.
Each and everything that you have written down is going to come to pass in Jesus' name.
Kila kitu ambacho umeandika chini kitaenda kupita katika jina la Yesu.
If you have not written, we have not finished fasting. You go right quickly.
Kama hujaandika, tujamaliza bado, unaweza kuandika pale.
Hallelujah. So why do we fast?
Ni kwa nini tunafunga?
Oh, before I close there for fasting, fasting works.
Kabla sienda pale, kufunga inafanya kazi.
Remind your neighbor, fasting works.
Kumbusha jirani yako ya kwamba kufunga inafanya kazi.
In 2022,
Mwaka wa 2022,
I am a very great football fan. Napenda mpira sana.
mimi napenda mpira.
In 2022, I was believing in God for work abroad.
Mwaka wa 2022 nilikuwa naaminia Mungu kwa kazi pale nje.
And in that year, there was a World Cup.
Na hiyo wakati kulikuwa na hii kombe la dunia.
I didn't know that I was going to watch the World Cup live in Qatar.
Sikuwa najua kwamba nitaenda kuona kombe la dunia pale Qatar.
Hello?
Hello.
Hello? I watched that football live in Qatar because I prayed and I fasted. God opened the ways.
Mimi niliweza kwenda kuangalia mpira pale Qatar, maana nilikuwa nimefunga na kuomba. Mungu akafungua njia.
Hallelujah.
Haleluya.
I can see only Levi sees it is a big thing.
Ninaona tu Levis ndiye anaona ikiwa kitu kubwa.
Watching football live, the World Cup final.
Kuangalia mpira kwa kuona na macho yako.
Whatever you are believing God for in 2026, and you are praying and you are fasting, is going to come to pass in Jesus' mighty name.
Kile unaaminia Mungu mwaka huu 2026 na umefunga na kuomba utaenda kupita.
God is not a respecter of man.
Mungu yeye si mtu wa kuheshimisha wanadamu wengine.
What he did for me in 2022, he is able to do for you in 2026.
Kile ambacho alinifanyia pale mwaka 2022 ataenda kufanyia mwaka huu wa 2026.
I just want to put some NB. You remember in school we are having NB. Note carefully.
Nataka nikaongezeka kitu pale kanasema ambapo uangalie vizuri.
I was talking of 2022.
Sio mwangalifu. Ninaongelea kuhusu mwaka 2022, kufunga na kuomba.
Prayer and fasting. And God did for me big things.
Na Mungu akafanya kabisa.
2026.
Kwa hivyo mwaka 2026
Again, I'm praying and I'm fasting.
ninaomba na kufunga pia.
So watch this space.
Wewe angalia hii mahali.
Hallelujah. Watch this space.
Angalia mahali hapa pa.
Hey. Hello. I'm trying to inspire your faith, you guys.
Inaendelea kuwatia.
Tell your neighbor, I'm praying and I'm fasting. Oh, watch this space.
Ninafunga na kuomba, angalia hii nafasi.
Watch what God is going to do in my life.
Angalia kile kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako.
Si ujipoint tu kidogo useme, neighbor, watch this space. Na ujipoint. What God is going to do.
Angalia hii nafasi. Angalia kile Mungu ataenda kufanya.
Hello.
Hello.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Clap unto Jesus.
If Jesus said that this kind does not come out unless through prayer and fasting,
Kama Yesu mwenyewe alisema hii haiwezi toka isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
and you are praying and fasting,
Na wewe unafunga na kuomba.
why don't you believe that this kind is coming out in Jesus?
Ni kwa nini wewe uamini kwamba hii itaenda kutoka katika jina la Yesu?
Hallelujah. This kind of problem that has been like a mountain is going to come out in Jesus' mighty name.
Hii shida ambayo inakaa kama mlima itaenda kutoka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
December, I'm inviting you for crossover in the new church.
Katika mwaka huu kisha ninawaalika hapa tukaweze kusherehekea, maana kanisa itakuwa imeisha.
Oh, I see our mom is the one supporting me. Pastor Zipporah, we shall come here together and we shall have
Naona Blessing pia na support.
blessed also you are there.
Amen.
Reasons why we fast.
Ni kwa nini tunafunga?
One, to draw nearer to God.
Ya kwamba ni kumkaribia Mungu.
James chapter verse number 4, chapter 4 verse number 8.
Katika kitabu cha Yakobo kifungu ni kile cha 4 mstari wa 8.
We are not going to read, but Pastor Becky, just give your mic. The ones that we are going to read, I'm going to tell you to read.
Hatutaenda kusoma, lakini mchungaji Beki mshikilie tu tupate sauti.
Reasons why we fast again. Matthew chapter number 6, verse number 16.
Mathayo kifungu ni kile cha 6 Mstari wa 10 na
Fasting is a commandment from God.
Kufunga ni amri kutoka kwa Mungu.
Yes, Pastor, read for me that one.
Matthew chapter 6, verse 16.
Just the first part here.
The Bible says, "Moreover, when ye fast, be not."
Pastor, just there. When you fast.
Wakati unapofunga,
Is it saying if you fast?
inasema ati kama utafunga.
Hello? This side is not talking to me. Hello?
Halo.
Bwana asifiwe. Hii pande. Hii pande ya kanisa. Sisikii sauti yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hello?
When
So, it is a commandment from God.
Hiyo ni amri kutoka kwa Mungu.
When we fast.
Wakati tunapofunga, si kama tutafunga, si kuwa,
Not if we fast. Not maybe. Sometimes if you may fast.
si kwa nyakati fulani, wakati tunapofunga.
When we fast. Hallelujah.
Haleluya.
Same chapter, verse number 7. Jesus again is saying, when you pray.
Hicho kifungu mstari pale wa 7 ni wakati tunapofunga,
He said, when you pray.
wakati unapoomba.
So prayer is a commandment. Fasting is a commandment from God.
Kwa hivyo maombi na kufunga ni amri kutoka kwa Mungu.
So are you fasting? Are you praying? Yes, you are obeying the commandment of God.
Wewe unafunga na kuomba, ni kweli unatii amri ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if someone is asking you today, why are you fasting?
Kama mtu atakuuliza ni kwa nini unafunga,
Don't say Pastor George announced that we are going to. It is a commandment from God.
wewe usiseme mchungaji George ndiye alisema tufunge. Ni amri kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We should not even be fasting for these 21 days only.
Sisi hatufai hata kufunga tu ni kwa ajili ya hizi siku 21 peke yake.
As JCC MC, normally Wednesdays we pray and fast as the leaders of the church.
Pale.
We have one day of prayer and fasting, which is Wednesdays for the leaders.
Tunakuanga na siku moja tu ya kufunga katikati ya wiki kama viongozi.
So if you pray, the rest of the weeks that are remaining,
Kama unaomba siku ambazo zingine zimebaki ama wiki ambazo zimebaki,
after these 21 days,
baada ya hizi siku 21,
then each and every Wednesday you combine prayer and fasting, prayer and fasting, that one day per week.
kwa hivyo kila wiki unaweka hiyo siku moja kwa maombi kufunga,
You are going to see great results.
utaenda kuona matokeo makubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are some things which make people not to fast.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanya watu wasifunge.
Hindrances to fasting.
Kuzuiwa kuto kufunga.
One, fear.
Ya kwanza, uoga.
People fear fasting.
Watu wanaogopa kufunga.
They wonder, how am I going to survive without food?
Wanafikiria mimi nitaweza aje kuishi bila chakula.
Especially if you are coming from the denominational churches.
Kama wewe unakuja kutoka kwa hizi makanisa ambazo ni za kidini,
Kidini. The way fasting is taught
vile kufunga inafundishwa
is not like the Pentecostal.
si kama pale katika kanisa ambazo zimefunguliwa za Kipentekoste.
Hello? I'm not saying they are doing the wrong thing.
Sijasema wanafanya kitu ambacho hakijafaa.
But there is a way we teach it and the way they teach it, and the way we teach it is much better.
Kuna vile sisi tunafundisha na kuna vile wao wanafundisha, lakini vile sisi tunafundisha ni vyema zaidi.
The way they teach it, even you become scared.
Wakati vile wanavyofundisha hata unaweza kuwa unauoga.
That one old man is going to stand up like in my PCEA church.
Inaweza kuwa unaona kama mzee mmoja fulani atasimama, mzee,
And then he's going to talk in a scary voice
na ataongea na sauti ambayo ni ya kutisha,
that we are going to fast.
ya kwamba tutaenda kufunga.
Make sure you don't eat.
Wewe hakikisha hujakula.
If you eat, God is watching you.
Kama utakula, Mungu anakuangalia.
They condemn you until even before you start, unaona wacha niache, sitaweza.
Wanakuambia hivyo, unaona wakati kabla hujaanza, acha niache, sitaweza.
So people fear fasting.
Kwa hivyo watu wanaogopa kufunga.
People love food, by the way.
Watu wanapenda chakula.
So now talking of that you're not going to eat, it doesn't make sense. They say this one,
Hiyo ukisema ati watu wataenda kukula kwao haimaanishi kitu mzuri.
what if I don't eat, then I become sick?
Naweza kosa kukula na nikuwe mgonjwa.
You know, sometimes when I don't eat, I feel dizzy.
Unajua wakati mwingine ninapokosa kula nahisi kiteputepu ama kizunguzungu.
And that is just lunch, and I have taken breakfast, I have taken 10 o'clock tea, and now if I have not eaten lunch, I feel dizzy.
Hiyo nimekula asubuhi, lakini hapo chakula cha mchana nasikia kama nasikia kizunguzungu.
Wewe. Matthew 4:4 says
Mathayo pale 4:4 inasema
that man shall not live on bread
ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake.
alone.
Peke yake.
Tell your neighbor, wewe, si chakula tu kila wakati.
Wewe usikule tu kila time.
But each and every word that comes from the mouth of the Lord.
Lakini ni kwa neno ambayo inatoka katika kinywa cha Mungu.
Tell your neighbor, life is spiritual.
Ambia mtu hapa maisha ni ya kiroho.
He is not ugali and mrenda all the time. He's not ugali and mrenda all the time.
Siku ugali na
Makofi kwake, makofi mazuri. Oh, I said something which he doesn't like. It's not muthokoi all the time.
si mtakuwa kila wakati. Hata chapati unaweza kula.
Hello.
Amen.
We are supposed to live by the word of God.
Tunafaa kuishi kwa neno la Mungu.
Not food, food all the time.
Si chakula chakula kila wakati.
So people fear. One of the things that are making people not to fast, they fear.
Kwa hivyo kitu ambacho kinafanya watu wasifunge moja ni kuogopa.
And I was one of those. I remember the first time I was fasting, I was not sure that I'm going to finish one day.
Na mimi pia nilikuwa mmoja wao. Wakati nilikuwa nafungaga mara ya kwanza kwanza, nilikuwa naona ni kama sitamaliza siku.
So I said, let me try this thing up to lunchtime.
Nikasema acha nijaribu hii kitu mpaka pale mchana.
And to be sure that I don't fall, let me eat a heavy breakfast.
Na nilihakikisha kwamba sitaanguka, nikule sana pale asubuhi.
So lunchtime came and I was not even feeling hunger because the breakfast was so heavy.
Na kwa hivyo pale chakula cha mchana ikafika, nikawa sisikii njaa maana nilikula sana.
So I said, let me reach supper.
Nikasema sasa acha nikule jioni.
Around 4 o'clock, I was almost to backslide. Hey.
Pale saa 10 nilikuwa karibu nirudi nyuma.
Hello. I was wondering now, Jesus who died on the cross for Calvary for me, and I want to die for food.
Na kwamba Yesu wewe ulikufa pale msalabani ni kwa ajili yangu, na sasa nataka kukufa ni kwa ajili ya chakula.
I tried reasoning with myself
Nikaanza kujiongelesha mwenyewe
that if Dennis is my son and I love him,
kama Dennis ni mtoto wangu na nampenda.
then does he have to stop eating for me to love him more?
Yeye anafaa aache kukula ndio mimi nimpende zaidi.
Just because I want to eat.
Kwa sababu nilikuwa nataka kukula.
Hello?
Hello.
We shall not live by bread alone, but each and every word that proceeds from the mouth of God.
Hatutaishi kwa mkate peke yake, lakini kutokana na ile neno linatoka katika kinywa cha Mungu.
So I made it through the day.
Nikaweza kumaliza siku.
I now even do 40-day fast sometimes.
Siku hizi hata nafanyanga mpaka 40 nyakati zingine.
So tell your neighbor, stretch your fasting muscles. Don't fear.
Ambia jirani yako sukuma kufunga kwako.
Stretch. Second reason why people do not fast.
Siogope. Ya pili ambao ni kwa nini watu wafunge.
Ignorance. They ignore.
Hao watu wako na kupuuza,
They ignore.
wanapuuza.
People ignore everything.
Watu wanapuuza kila kitu.
Even when you go to the crusade and you are saying, oh, Jesus saves, Jesus loves you, they just pass you by.
Wakati unaenda pale katika mkutano wa hadhara unasema Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, wanapita tu.
Maybe if they look at you, they say, hey, these people, they don't have work to do.
Wanaangalia wewe, saa zingine mimi wanaweza sema ya kwamba watu hawana kazi ya kufanya.
The same with fasting.
Hiyo ni kama pia kufunga.
I think I want you to fast 21 days. Ai, iko nini?
Nataka ufunge ati siku 21.
Kwani Kenya inaenda vita? What is the big problem that I'm fasting about? People ignore.
Ni kwa nini watu wanapuuza?
The third reason, rebellion.
Ya tatu ni kutotii, kuasi.
Some people know the importance of fasting.
Watu wanajua maana ya kufunga
They understand very well.
na wanaelewa vyema,
Even they have fasted before and they have seen the benefits.
lakini na hata wamefunga pale nyuma na wameona matunda yake, lakini wanaasi tu.
But they just rebel. Said,
Nasema hii kitu haifai.
Stop being rebellious.
Usikuwe mtu wa kuasi.
Remember, fasting is a commandment from God.
Kumbuka, kufunga ni amri kutoka kwa Mungu.
Remember, rebellion to God is the same as witchcraft.
Kumbuka kuasi ni sawa na uchawi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So why are you rebelling against the will of God?
Ni kwa nini unaasi kutokana na mapenzi ya Mungu?
It is even better you say, let me fast up to lunch then, if that is your ability.
Ni vyema kusema hata acha nifunge tu mpaka pale mchana, maana hiyo ndio naweza.
But don't rebel. Tell your neighbor, don't rebel.
Lakini wewe usiasi.
So the fourth thing why people don't fast,
Ya nne, kwa nini watu hawafungi?
it is the lack of spiritual appetites.
Ni kukosa ladha ya kiroho.
Hello? Hello?
Hello.
Can we talk openly now?
Tunaweza ongea kwa wazi sasa.
So, you remember when Pastor Nganga said that mulikuja na matuta?
Unakumbuka wakati mchungaji Apostle Ng'ang'a alisema mlikuja na matuta?
Hello? God also sees us the same way sometimes.
Mungu anatuangalia, anatuona vile vile wakati mwingine.
We came with matuta here.
Tulikuja hapa na matuta.
We had nothing.
Tulikuwa hatuna kitu.
Then prayer was made from this altar.
Lakini maombi yalikuwa hapa katika madhabahu haya.
People got jobs.
Watu wakapata kazi.
People got families.
Watu wakapata familia.
That Jacob was single, he became married.
Mimi nilikuwa sijaoa nikaoa.
People got children.
Watu wakapata watoto.
People got the first child, the second child.
Watu wakapata mtoto wa kwanza, wa pili.
Because of family planning, they stopped. They stopped because of family planning, not because God was not blessing them.
Wakaacha kwa sababu ya kupanga uzazi, lakini si kwa sababu Mungu hawabariki.
They were talking of jobs, they had jobs.
Walikuwa wanaongea kuhusu kazi.
This one came.
Hii ikakuja gari.
Can you see? This one came.
Hii ikakuja hii.
Do you know this one can take you away from God?
Unajua hii pia inaweza kutoa mbali na Mungu.
This one.
Hii hapa hii.
Tell your neighbor this one.
Hii hapa hii.
This one will make you to stop fasting.
Hii hapa hii. Hii itakufanya ukose kufunga.
Ha. Why will it not make you to stop fasting? Why will it not make you to stop fasting?
Itawezaje kukosa kufanya ukose kufunga?
Do you know there are some people in their families, nobody has ever bought a vehicle?
Unajua kuna watu katika familia zao hakuna mtu mmoja hivi aliwahi kununua gari.
Then you came here and prayer was made here and you bought a vehicle in that family.
Lakini wewe ulikuja hapa na ukakuja ukaomba na ukapata gari ukiwa hapa katika hiyo familia.
You are like the Pope. You are like the Pope in that family.
Wewe unakaa kama ndiye pop familia.
So when you come there in December, December, people come to take selfies where your car is.
Kwa hivyo unapokuja pale Christmas, watu wanakuja kupiga picha pale kwa gari yako.
Are you going to fast?
Wewe utaenda kufunga.
Your spiritual appetite is going to go down.
Ile ladha ya kiroho imeenda chini.
Do not be blinded by the things of the world.
Usifungwe macho na vitu za dunia hii.
Do not let the gifts take you away from the giver.
Usiache zile zawadi ambazo unapewa zikutoe kwa yule anayepeana.
You're just being tested with that car.
Wewe
You're just being tested with that car.
umejaribiwa tu na hiyo gari.
You're just being tested with 1 or 2 million.
Wewe umejaribiwa tu na hiyo milioni 2 tu.
You don't know what God wants to do with you.
Wewe hujui kile Mungu anataka kufanya kwako.
And you're not even fasting because you have small things
Na wewe sio unafunga ni kwa sababu kuna kitu kidogo.
that you are employed.
Ni kwamba umepewa kazi.
Tell your neighbor, Rudia Mungu. You just go back to fasting.
Wewe rudi uanze kufunga.
God is not even through with you.
Mungu hata hajamalizana na wewe.
When He begins to bless you, you stop praying, you stop fasting, you stop coming to church.
Wakati anapokubariki, wewe unaacha kuomba, unaacha kufunga, unaacha kuja kanisani.
Wewe, tell your neighbor, wewe,
Wewe ambia jirani yako, wewe
nimekuonea 18.
nimekuonea pale 18.
So you're just coming to get from God, and when you get, you forget.
Wewe unakuja tu kuchukua kupata kwa Mungu, na ukipata unasahau.
Check yourself before you wreck yourself.
Jiangalie kabla hujajaribu mwenyewe.
Hello?
Hello.
We are learning about fasting.
Tunasoma kuhusu kufunga.
So some people, when they receive things which are not even what the Lord wanted to do, it's not fully what the Lord wanted to do, but they have received some things.
Watu wengine wanapokea mambo ambayo Mungu alikusudia kuwafanyia, Na ni mengine tu, si yote.
Those things take them away from God.
Hizo vitu zinawatoa kutoka kwa Mungu.
Reasons why people are not fasting. Reasons why people are not fasting.
Maana ya kwa nini watu hawafungi?
We are in reason number what, Betty?
5. 5.
5.
Yes.
So number 5, spiritual sickness.
Kungojeka kiroho.
Do you know that the church is an emergency? Is it called emergency room, emergency ward?
Kuna kanisa ni kama mahali pa kuleta watu ambao wamefinyiliwa sana,
In the hospital, when someone comes first of all and they look as if they are too serious, they are taken to the emergency ward where they are being received.
kwa wagonjwa mahututi, pale kwa wagonjwa mahututi.
Is it called casualty?
Casualty, yes.
So the church is a casualty.
Kwa hivyo kanisa ni mahali kwa wagonjwa ambao ni mahututi kiroho, kwa kiroho.
Spiritually. Fungua spiritually. So people come who are wounded.
Kwa hivyo watu ambao wanakuja ni wale wako na wameumizwa majeraha.
That the world has done some mathogodhanio in their lives. You know mathogodhanio?
Ambao shetani amefanya mambo mengi, mambo mabaya katika maisha yao.
The world has messed them up.
Dunia imewaharibu kabisa.
So when they come to church, they are broken-hearted.
Wakati wanapokuja kanisani wamevunjika moyo.
When you tell them to fast,
Wakati nawaambia fungeni,
being broken-hearted like that,
wakiwa wamevunjika moyo vile,
being bitter like that,
wakiwa na uchungu vile,
with so much unforgiveness in their hearts.
wakiwa na kutokusamehe katika mioyo yao,
Hello? These people are spiritually sick.
au watu wamengojeka kiroho.
Hey, unaambia mgonjwa afunge.
Namwambia funge.
Even we tell the people who are sick not to fast.
Tunaambianga watu ambao ni wagonjwa wasifunge.
So there are people in the congregation even today,
Kuna watu katika mali kusanyiko yetu hata leo
who cannot buy the message of fasting,
ambao hawezi nunua ile injili ya kufunga.
not because they don't know it is good,
Si kwa sababu hawajui kama ni mzuri,
but they are separated from God because of what they are passing through.
lakini wametolewa kwa Mungu kwa sababu ya yale wanayopitia.
They believe that as if God has left them.
Wanaona ni kama ama wanaamini ya kwamba Mungu ni kama amewaacha.
They don't hear the voice of God anymore.
Hawasikii ile sauti ya Mungu tena.
And in that wilderness,
Na hata katika kule jangwani
the devil starts preaching to them.
shetani anaanza kuhubiria.
Now they are telling you to fast.
Sasa wanakuambia ufunge.
And the way life is bitter like this,
Na hivyo vile maisha yako ni chungu hivi.
leave that fasting alone.
Wewe achana hiyo kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only under the power of the Holy Spirit,
Ni nguvu za Roho Mtakatifu.
going by the scripture in Luke chapter 4, verse number 18,
Ukienda na neno la Mungu katika Luka Mtakatifu 4:18,
where God has come to mend the brokenhearted,
mahali ambapo Mungu amekuja kuunda ama kutengeneza waliovunjika moyo,
to set the captives free.
kuwaachilia huru waliofungwa.
Only when they are free,
Ni wakati tu, wakati wako huru,
only when their hearts have been mended,
ni wakati tu moyo yao imekusanyishwa ama imewekwa pamoja, unaweza waambia wafunge.
can you tell them to fast. And I pray today that whatever broke your heart, may the Lord repair it.
Na ninaomba leo kile ambacho kilikufunja moyo Mungu akaweza kukitengeneza.
Any root of bitterness that has sprung in you,
Ile mzizi ya uchungu imekupata, Mungu akaitoe.
may the Lord remove it. Each and everything that is separating you from the goodness of God,
Kila kitu ambacho kinakutoa kwa uzuri wa Mungu, Mungu akakishughulikie.
may the Lord deal with it. May the Lord destroy your destroyer in Jesus' name.
Mungu akaharibu ambaye anayekuharibu katika jina la Yesu.
So that every knee shall bow
Kwa sababu kila goti likapiga na kila ulimi ukakiri ya kwamba yeye ni Bwana.
and every tongue shall confess that He is the Lord. And when we hear the call of prayer and fasting,
Na wakati tunaposikia kufunga na kuomba, tutaenda kujibu ama tukuje kwa ajili yake,
we shall answer to it, because our hearts are okay with the Lord.
maana mioyo yetu iko mzuri na Mungu.
That's why people are not fasting.
Hiyo ndio maana watu hawafungi,
And that is the way the devil wants the church to be.
na hivyo ndivyo shetani anataka kanisa hivyo.
Powerless churches which don't fast,
Kanisa ambazo hazina nguvu, ambazo hazifungi.
where people come to receive entertainment instead of gospel.
Watu wanapokuja tu kupokea Tumbuizwa, lakini si neno la Mungu.
But in JCC MC, following by the example of our Papa Life,
Lakini hapa JCC MC tukifuata mfano wa bishop wetu Papa Lai tu kwa mchungaji George ambaye ni baba yetu hapa katika nyumba,
to Pastor George, our daddy here in the house, we tell you the gospel the way it is.
tunaifundisha hii neno vile ilivyo.
We are going to point you to the cross.
Tutaenda kukuelekezea katika msalaba,
And you are going to pray and you are going to fast.
na wewe utaenda kuomba na utaenda kufunga,
Because it is what God has commanded.
maana hiyo ndiyo amri ya Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Yesu makofi.
So quickly, type of fast.
Kwa haraka sana tuone tofauti za kufunga, aina za kufunga.
There are several kinds of fast, several types of fast.
Kuna aina nyingi za kufunga.
There is one that is a total fast. You can call it a dry fast. You can call it an absolute fast. It's the first type of fast.
Kuna ile kufunga kabisa bila kukula chochote, bila kukunywa chochote,
This one, you don't take any food, no water.
haukunywi au kuli chochote.
In Esther chapter number 4, verse number 16, Queen Esther practiced this fasting together with all the Jews in Susa.
Katika kitabu cha Esther pale tunaona Esther alikuwa anafunga pamoja na wale Wayahudi walikuwa pale Shusha.
No eating, no drinking for 3 days.
Hawakuwa wanakula wala kunywa kwa siku tatu.
Prophet Jonah preached to the people of Nineveh.
Pia huyu Jona ambaye alikuwa ni nabii aliweza kuhubiria watu wa Nineve.
How do you say that? Is it Nineveh, Nineveh, Nineveh? What is the right pronunciation?
Nineve.
So he preached in Jonah chapter number 2, verse number 5 to 7.
Hivyo aliongea pale katika kitabu cha Yona 2 mstari wa 6 na 7.
And all the people of Nineveh who heard him, from the biggest or the greatest to the smallest,
Wale watu wa Nineve waliomsikia kutoka wakuu na wadogo, kutoka kwa mfalme, kwa wale ambao wanaishi pale, kwa wale wanyama pia,
from the king to the residents, to the animals, even the animals fasted. They did not eat anything.
hawakula chochote, hawakunywa chochote, na Mungu akawasikia na akawaokoa.
They did not drink anything. And God heard them. And he delivered them. So that is an example of, those are examples of total fast.
Hiyo ni mfano mmoja tu ya kufunga kabisa.
The second type of fast is called a supernatural fast.
Kufunga ya aina nyingine ni ya kufunga
Supernatural fast, the one that you do with the ability of God.
ile ambayo unafanya na kuelezwa na Mungu.
It has only been done by three people.
Imefanywa tena watu watatu.
It was done by Elijah when he was running away from Queen Jezebel. He was told, he went and he prayed and fasted for 40 days. It was done by Moses. It was done by Jesus.
Ilifanywa na Musa, ilifanywa na Elijah, ilifanywa na Yesu, kutokana na wenye walielekezwa na Mungu.
Hallelujah. If you try to do that one, 40 days and 40 nights,
Ukijaribu kufanya hiyo ya siku mchana 40 na usiku 40, tunaweza kuja tukakuzika.
be careful. We shall come for your funeral. Be careful.
Kuwa mwangalifu.
That is a supernatural fast.
Hiyo ni kufunga ambako ni kwa kuelekezwa na Mungu.
Then we have that category, partial fast.
Pia kuna ile ya kufunga kwa kiasi fulani.
This is where, according to Daniel, there's one called Daniel fast.
Kuna ile ambayo iko pale katika kitabu cha Danieli ambayo inaitwa ni kufunga kwa Danieli.
You find it in Daniel chapter 10. Daniel chapter 10, verse 2 and 3.
Unaipata pale katika kifungu kile cha 10 cha Danieli mstari wa 2 na 3.
That is when Daniel was waiting for the answer. Then he was praying, then the answer had not come.
Hapo ni pale Danieli alikuwa anangojea aletewe jibu, lakini ilikuwa inakuja.
Because the prince of Persia was withholding.
Maana kulikuwa na yule mfalme ambaye alikuwa anatawala pale angani, alifanya isiweze kukuja hiyo maombi isiweze kujibiwa.
So he fasted for 3 weeks, that's 21 days.
Alifunga kwa wiki 3.
And the Bible tells us that there are some foods which he will abstain from.
Kuna chakula ambacho alikuwa amepaswa akae mbali naye.
Pastor, if you can read for me verse 2 and 3 about those foods, just that part of the foods. The foods that he was not eating. Daniel chapter 10, verse 2 and 3. And as she's getting there, What we are currently doing is also a partial fast. These 21 days that we are fasting.
Hii ambayo tunafanya sasa ni kama hiyo ya Danieli.
We are abstaining from food maybe during the day for 12 hours, then during the night you are breaking the fast and you are eating.
Kuna wakati ambapo tunaacha kukula siku moja, lakini jioni tunakula usiku, mchana yote.
And during the day also, the time that you are fasting, you are taking water.
Na wakati ambapo unaendelea kufunga pale unakunywa maji pia.
So, Pastor, have you seen the foods?
Daniel chapter 10 verse number 3, the Bible says, "All that time I had eaten no rich food, no meat or wine crossed my lips, and I used no fragrant lotions until those 3 weeks had passed."
Yes. Yes. No meat. No wine. No fragrant lotions. Hallelujah. Tupigie Pastor makofi. Thank you.
Amen.
Hey, tupigie Pastor makofi. Hey,
Pigieni makofi.
hallelujah. So that is the Daniel fast.
Hiyo ni kufunga kule kwa Danieli.
So he was prevented from eating those foods that have been specified, meat,
Yeye alinyimwa kukula hiyo chakula kama hizo, nyama, kujiwekea, kujipaka mafuta.
and also not to put on oils. So you that you are fasting together with us during this partial fast,
Wewe ambaye unafunga nasi katika mfungo huu ambao tuko nao,
what are you not eating?
ni kipi ambacho huli?
Are you eating meat?
Wewe unakula nyama.
So there are no specific laws. It is according to you. If you fast during the day, take water. During the night, you can break with some light food. Then it's actually your own personal discipline now.
Wewe ni wewe utajua vile unafanya hiyo kufunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we learning something?
Tumesoma kitu.
So there is the posture of fasting. Posture. In
Kuna
Matthew chapter 6, verse number 16.
vile unavyopaswa kukaa unapofunga.
Yes. Pastor, please read from that.
Matthew chapter 6.
Yeah. There's a way you can behave, and there's a way you can appear, and the benefits of fasting are taken away from you. And God will count it as a hunger strike.
Kuna vile unaweza tokea mbele ya watu ama mahali ionekane ni kama umefunga na Mungu aondoe ile kitu ambacho alikuwa anataka kufanya.
This is what you should not do during the time of fasting. Pastor.
Hivi ndivyo unapaswa usifanye wakati wa kufunga.
Yes.
Matthew chapter 6 verse 16. Moreover, when ye fast, be not as the hypocrites, of a sad countenance, for they be, yes,
Yeah, just slowly. Be not like the hypocrites.
hypocrite, of a sad countenance.
Yeah, just a minute. Kumbe kuna watu ambao ni hypocrites, wanafiki. They pretend as if they are together with us, but they are not together with us. Hello? So be a genuine Christian. Don't do like the pretenders. This is what you should do. Continue.
Of a sad countenance.
Do not appear too sad.
Usikuwe mtu wa kukunjamana uso.
Yaani ati unaangalia Jacob and he looks as if he has aged in 5 years in one day. Yeah? That when you look at him, he's so serious. And even there's another holy walk that you're just walking like this now because you are fasting. You're just walking slowly like this. Yeah?
Unatembea kama mtu mwenye hana nguvu.
Holding your hands on the back like this. That's now this is a fasting walk. Hello.
Hello?
Hello.
That in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
they used to put ash on their faces.
walikuwa wanajiwekea ile majivu katika miili yao, wanavaa magunia.
Wanavaa magunia, they put on sackcloth. Everybody had to know that you are fasting.
Kila mtu alikuwa anajua wewe unafunga.
But nowadays, in the New Testament,
Lakini sasa katika Agano hii jipya ni katikati yako na Mungu.
it's just between you and God. You don't show us. But buy some Vaseline. If your lips are cracking, buy some Vaseline.
Unaenda unanunua hiyo, unapaka.
You shower, look very smart.
Unakaa sawa.
Appear energetic, talk like the way you normally talk.
Wewe ongea tu kama vile unaongeanga tu kama mimi.
Don't speak like this so that they ask you, hey, na vile unakuwa na kiherehere, leo kuna nini? Hello?
Hello.
Just be yourself.
Wewe kuwa wewe.
What is the danger, Pastor? If you do all those other things, what will happen to you?
For they disfigure their faces, That they may appear unto men to fast. Verily I say unto you, they have their reward.
Tena ndipo uwe.
Ndiye jirani yako.
Uwe. Yani for 21 days I have not eaten and I have my reward because I have showed you. Right? See, serious here.
Yes.
That 40 days you have been fasting, but because you have been showing us seriousness, all these exaggerations, then you have received your reward.
Siku 20 umekuwa ukifunga, umekuwa ukituonyesha hivyo, wewe umepokea thawabu yako.
Yes. That's not my portion in Jesus' name.
Hiyo itakuwa yangu katika jina la Yesu.
Amen.
Tell your neighbor, they will not know.
They will not know.
They will not know.
Hawatajua.
Not know.
Ndiye jirani yako hawatajua.
Because if they know
Ujue kama watajua, kama hivyo ndio utakuwa unapewa thawabu.
that that is your reward, what will your fellow man give you?
Mwanadamu wako mwenzako atakupea nini?
If they were giving you, why were you now turning to God in prayer and fasting?
Kama alikuwa anakupea, mbona wewe unamgeukia sasa Mungu kwa kufunga na kuomba?
You could have just continued eating and then you continue receiving from them.
Unavaa tu kuona, uliendelea tu kukula na kupokea kutoka kwao.
Hello? Let us not show people that we are fasting.
Acha tusionyeshe watu tunafunga.
Even the way you answer your phone.
Hapa vile unavyojibu simu yako.
Niko kwa mlima, niko kwa hii. You have received your reward in that.
Ushapokea thawabu yako pale unapofanya hivyo.
Benefits of prayer and fasting.
Manufaa ya kufunga na kuomba.
One,
Ya kwanza,
it is good for your health.
ni nzuri kwa afya yako.
It gets rid of bodily toxins.
Inatoa vitu ambavyo zinaharibu miili yetu.
You check your urine, you see it is becoming yellow, yellow, yellow. There are some dirt which have been stuck in the kidneys for so long. So when you don't eat all the time, then the kidneys get relaxed and they release the toxins out.
Unaangalia kwamba unapofunga pale katika figo yako unaweza toa makojo ambayo yanakaa yellowish in color, ambayo inaonyesha kwamba vitu fulani zilikuwa zimekwama pale zinatoka.
There's something called the jaw. Let me just touch your jaw like this.
Kuna kitu inaitwa hii hapa hivi, hii mfupa ya meno.
Do you know, according to research,
Kulingana na utafiti
the jaw muscle, this one,
hapa hivi ambazo ni nguvu za hii mfupa ya meno.
is one of the hardest working muscles in your body. Imagine.
Hiyo ndio ambayo ni ya nguvu ama ya ngumu sana, inafanya kazi sana.
Ndio inafanya kazi sana. Among the muscles that work hard in your body is the jaw muscle.
Hii ndio inafanya kazi sana.
And most of it ni kukula kula tu.
Na ingine ni kukula na kuongea.
You are eating so much until you make your jaw muscle tired.
Unakula sana mpaka unaifanya inakuwa imechoka.
So uihurumie.
Pia wewe ihurumie hiyo.
That's why some of us, you have closed your mouth and the lines are forming here because the jaw is tired.
Ni kwa sababu saa zingine ukifunga mdomo kuna kitu inaonekana hapa.
The creases start coming early.
Maana
Hello.
hello. Mazeeka inakuja haraka.
Fasting number two, it deepens our worship. It makes our worship to be deeper.
Inafanyanga kuabudu kwetu kunakuwa ni kwa kuzama zaidi.
Remember that worship is spiritual.
Kumbuka ya kwamba kuabudu ni kiroho.
And in John chapter 4, verse 22, 23, Jesus said that the true worshippers shall worship in truth and in spirit.
Katika kitabu cha Yohana kifungu cha 4
Just note, we are not going to write, time is run so much. John chapter 4, verse 22 and 23 and 24. It talks about that the true worshippers shall worship in truth and in spirit.
inasema ya kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
So when you are fasting, the time that you are fasting, your spiritual man is stronger than the natural man. So your worship is deeper.
Kwa hivyo wakati unapofunga, mtu wako wa kiroho ako na nguvu nyingi. Kwa hivyo unaendelea kuzama zaidi kuliko mwili.
So if you are a praise and worship member, if you are a choir member, learn to be a fasting warrior.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanakwaya ama wewe ni kwa kuabudu na kusifu, wewe pata sana kuzama katika maombi, kufunga.
Fasting opens major spiritual breakthroughs.
Kufunga inafungua Mambo makuu ambayo ni ya kuabudu ya kiroho.
It opens up major spiritual breakthroughs.
Inafungua mambo makuu ya kiroho.
In Acts chapter number 10,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume
it is a very interesting chapter.
kifungu kile cha 4 ni ya
I'm saying Acts chapter number 10 is a very interesting chapter.
okay, katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu kile cha 10 ni ya kushangaza sana,
Sura ya 10 ni ya muhimu sana. It is very important.
ni ya maana sana.
This is a chapter where the gospel comes to the Gentiles.
Hapa ndipo ambapo tunaona neno linawakujia ambao waamini ama wasioamini.
The Gentiles is you and me.
Wasioamini ni mimi na wewe.
Because of Acts chapter number 10, the gospel was got an entrance to come to us.
Kulingana na hiki kifungu, hapa ndipo tunaona neno lilitukujia sisi ambao tulikuwa tunamjua Mungu.
From chapter number 2, when the Holy Spirit came, to chapter number 10,
Kuanzia pale kifungu cha pili ambapo Roho Mtakatifu alikuja mpaka kifungu cha 10.
the gospel was concentrated to the Jews only.
Neno la Mungu lilikuwa linaangalia sana Wayahudi peke yao.
But in chapter number 10 of Acts,
Lakini katika kifungu hiki cha 10
there is a man called Cornelius.
kuna huyu mtu ambaye anaitwa Cornelius.
In chapter 10, verse number 2, we learn of Cornelius.
Pale mstari wa pili tunaona huyo Cornelius.
Cornelius was a centurion. He was a soldier, Roman soldier.
Yeye alikuwa ni askari.
And he used to be someone who was so spiritual.
Alikuwa ni mtu pia wa kiroho.
He was a giver. He was good in alms giving.
Alikuwa ni mtu wa kutoa.
He was good in prayer.
Yeye alikuwa mzuri kwa kuomba.
And he was also good in fasting.
Na alikuwa mzuri sana kwa kufunga.
You're there? Acts 10.
Yes.
Acts 10 chapter verse
Verse number 30, where Cornelius is saying that he was explaining how he received the vision. Is it that one?
Let me see. 31. And he said, Cornelius, thy prayer is heard, and thine alms are heard in remembrance in the sight of God.
Yeah. Verse number.
That is 31.
There's a verse I want where he says that, where Cornelius is taking and he's saying, what about the number 30?
30 says, and Cornelius said, 4 days ago I was fasting until
That's what I want. 4 days ago when I was fasting.
at this hour, and at the ninth hour.
Thank you, Pastor. Just that part, because the time has really gone. Cornelius was fasting.
Cornelius alikuwa anafunga.
In verse 2 of the same chapter, he's been introduced as a man who was praying and he used to give alms.
Inaonekana pale alikuwa ni mtu wa kuomba na kutoa misaada.
But because of his fasting,
Lakini kwa ajili ya kufunga kwake,
we are told, I'm going to give homework for that chapter.
tutaenda kupeana kazi kwa hiyo kifungu.
We are told, I think in verse number 4, that the prayers that he had done and the fasting and the giving had built a monument before God in heaven.
Inaonyesha pale katika kile kifungu cha 4 ya kwamba ile kufunga na kuomba ilikuwa imeonekana na Mungu.
That he had been noticed by heaven.
Alikuwa ameonekana mbinguni
Until an angel was sent to Cornelius.
mpaka kuwatuma malaika kwa Cornelius.
And also in the same chapter,
Na hapo katika hicho kifungu tu pale yule mtume Petero
Apostle Peter, I want us to note, is not expressly written that he was fasting. Acts chapter 10, verse 10. Read for me that one. It is not saying exactly that Peter was fasting, but there are some verses in scripture which are implied.
haionyeshi ya kwamba Petro alikuwa anafunga,
But it is implied.
lakini inaonekana pale katika hizo mistari Biblia.
You can read between the lines and you can tell that see, this guy was fasting.
Unaweza angalia na uone ya kwamba huyu alikuwa anafunga.
Yes, Peter?
Acts chapter 10, verse 10. And he became very angry and would have eaten. But while they were made ready, he fell into a trance.
Yes. Is there another version? Because there's a word I'm looking for.
Acts 10.
And he became angry and would have eaten.
Acts of the Apostles 10:10.
Yes.
Let me read in NLT translation.
Yes.
And he was hungry, but while a meal was being prepared, he fell into a trance.
Good. Yeah, that is almost being it up. So the implication, implied, something implied there
Ile onyesho inaonekana pale
is, yes, the food is being prepared and there is hunger.
ni kweli chakula inatengenezwa, lakini kuna kusikia njaa, kuhisi njaa.
So sometimes in scripture we don't want to put what is not there.
Wakati mwingine katika neno la Mungu hatuwekangi ambacho hakiko pale,
But knowing the habit of the apostles,
lakini tukijua vile walikuwa wanaishi wale watume wa Yesu,
that prayer and fasting was their regular disciplines.
ya kufunga na kuomba ilikuwa ni kitu chao cha kila wakati.
Maybe the reason why the food was delaying was these guys were fasting and then now the food was being prepared for them to open the fast.
Hiyo inaonyesha kwamba wanaweza kuwa hao walikuwa wamefunga na hii chakula ilikuwa imewekwa kidogo kidogo ndio wafungue ile mfungo wao,
But because it is not written fasting,
lakini kwa sababu haijaandikwa kufunga,
let us just put it this way. He was hungry.
acha tuiweke hivi, alikuwa na njaa.
And in that state where you are hungry,
Na katika ile hali ambayo ukiwa na njaa,
especially severe hunger, we can now compare it to maybe someone who has been fasting for some time and you are almost about to open the fasting, and
ukiwa na njaa kali, tunaweza kama yule mtu ambaye amefunga sana na ako karibu kufungua.
I don't know about you, but more than before.
Sijui kama wewe unakaa kama mimi, wakati naenda kufungua ndipo nahisi njaa kuliko kitambo.
I started even hearing mandazi smelling 1 kilometer away.
Ninaanza kusikia hata mandazi ikitoa harufu yake. Mungu akampa Petro ndoto fulani ama maono fulani ya wanyama ambao hawapaswi kuliwa.
So when he looked at them and then he was being invited, eat, he said, no, this is unclean.
Alikuwa anaambiwa na Mungu, we kula, anasema hii si safi.
3 times this happened.
Hii mara tatu ikafanyika.
And I want to put it to you that 3 times is a number unique to Peter. Because 3 times he denied Jesus.
Angalia, mara tatu alimkataa Yesu.
3 times he was told by Jesus, if you love me, feed the sheep.
Mara tatu akaambiwa na Yesu, kama unanipenda walishe kondoo zangu.
And now, in Acts, 3 times he's been shown a vision.
Na hapa katika Matendo ya Mitume anaonyeshwa pia mara tatu maono.
And he had a voice saying, why are you saying this is unclean?
Na akasikia sauti,
What I have made holy?
akaambiwa na Mungu, kwa nini unasema hiki ambacho ni kichafu, ati mimi ambacho nimetakasa ni kichafu?
Why you, a man, are claiming what I, God, have made holy to be unholy, to be unclean?
Kwa nini
How?
wewe unasema ambacho nimekitakasa ati ambacho si hakijatakaswa?
In the same Acts chapter number 10,
Katika Matendo ya Mitume hiyo tu kifungu cha 10
we see that Peter was alerted that there are some people who are going to look for him.
tunaona ya kwamba alikuwa ameambiwa ya kwamba kuna watu watakuja kwake,
And immediately he woke up, those people were at the door.
na wakati alikuwa ameamuka hivi, hao watu walikuwa kwa mlango yake,
They went to Cornelius' house.
wakaenda kwa Kornelio, kwa nyumba ya Cornelius.
And when Apostle Peter was preaching to them,
Na wakati mtume Petro alikuwa anawahubiria,
when he was sharing the gospel with them,
wakati alipokuwa anashiriki hii neno la wao,
that there was a man called Jesus, he came and he died for our sins. When he was sharing the gospel message with them.
ya kwamba alipokuwa anamtangaza huyu Yesu pale,
Hello.
halo,
Sometimes
wakati nyakati zingine
the Holy Spirit does not respect protocol.
Roho Mtakatifu angaliangi mipangilio.
He did not wait for Peter to finalize his message.
Yeye hakungojea amalizie kuhubiri kwake.
He immediately came down upon the house of Cornelius.
Alikuja chini katika ile nyumba ya Cornelius,
And the Bible says that all of them
na Biblia inasema wote
began speaking in tongues.
wakaanza kuongea kwa lugha, na Petro akashangaa,
And Peter marveled. And those with Peter, they marveled.
na wale walikuwa pale nje Wakashangaa pia.
Hey, we thought this was our thing. It's now falling onto the Gentiles.
Wakaona hii kitu, wanasema hii kitu ilikuwa yetu, sasa imeanza kuangukia ambao waamini.
The Holy Spirit, the power of God, the power that raised Jesus from the grave.
Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, nguvu ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu.
The same power came onto the Gentiles the same way it had come to the apostles.
Hiyo nguvu ambayo ilikuja juu ya hao ilikuja tu juu ya watume pia,
With the signs of speaking in tongues.
na kuongea kwa ndimi.
And this is because of someone called Cornelius, who was praying, who was fasting, who was giving.
Na hii ni kwa ajili ya huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Cornelius, ambaye alikuwa askari, alikuwa anafunga na kuomba.
Until he became a monument before God.
Yeye akakuwa wa maana sana katika Mungu, kwa Mungu.
And his prayers were answered by Peter.
Na maombi yake yakajibiwa kupitia kwa Petro.
And because of that,
Na kwa sababu ya hilo,
in Acts chapter number 13,
katika Matendo ya Mitume 13
we see Paul and Barnabas, after another period of prayer and fasting,
tunaona Paulo na Barnabas baada ya kufunga kwingine pale
being released to go to the Gentiles.
wakiachiliwa waende kwa wasioamini.
And that is why you and I today have received salvation.
Na hiyo ndiyo maana mimi na wewe tumepokea wokovu.
Because a man called Cornelius
Maana mtu aliyeitwa Cornelius alifunga na kuomba
prayed and fasted until it became a monument before God.
na ikakuwa kitu ya maana sana mbele za Mungu.
Hello. So I want to stop there.
Ninataka nikasimamie pale.
There are so many other benefits.
Kuna aina nyingi za faida.
And when you pray and fast, your life is never the same again.
Wakati unapoomba na kufunga, maisha yako hayakui vile tena.
I want to invite the choir here. Just feel like we should pray.
Tukaniwakaribisha wanakwaya hapa.
And I want you to look at your fasting, prayer and fasting.
Nataka ukaangalie kufunga kwako na kuomba.
And I want you to stand up on your feet and tell God,
Nataka ukasimama katika miguu yako na umwambie Mungu,
may I go deeper in this last week. May I go deeper.
niweze kuingia nizame kabisa,
May I pray more than I have ever prayed.
niombe zaidi ya vile nilivyoomba,
May I believe in you more than I ever believed.
niamini kwako zaidi ya vile nilivyoamini,
May I trust in you more than I have ever trusted.
nikakuamini zaidi ya vile nilivyokuamini.
Each and every prayer item that I have brought before you, Lord,
Kila maombi ambayo yameletwa mbele zako Mungu,
may you meet it according to your riches in glory.
ukayafikie katika nguvu zako za utukufu wako,
May you change our destinies through this fast.
ukabadilisha hatima zetu katika jina la Yesu.
May our lives never be the same again through this fast.
Maisha yetu yasiwe tena katika mfungo huu,
May it not just be an event that we are going to do for 21 days,
isikuwe tu ni mfungo tu wa siku 21 tu,
but may prayer and fasting become our lifestyle.
lakini